So dada yetu wa mwezi, kwa wasiofahamu, ni dada ambaye ame exceed, yani amezidi matarajio. Amefanya zaidi ya anachotarajiwa. Yani ameweza kumfanya bosi afanye kile ambacho sio cha kawaida, extra. Yani amezidisha tuseme. Kwa hivyo tumeanzisha huo mpango kuacha promotions za kawaida, lakini pia tumeanzisha utaratibu wa kuwa reward kila mwezi. Kwa hiyo tunafanyaje hivyo? Kwa kupata feedback za mabosi, zile tunazopokea kila wiki, kila mwezi, then na kuangalia utendaji wake. Kwa hiyo anayeongoza katika huo mwezi ndio tunampa. Anapokea 100,000 kutoka kwenye kituo. Nafikiri tunavyoendelea huwezi kujua, tunaweza kupata na wadau wengine, kashangaa akaanza kupata na vifaa vingine huko mbele, ila kwa sasa napata 100,000 kutoka kwenye kituo. Sawa. Sasa dada wetu wa mwezi huu, kikubwa ambacho amewashinda wenzake, kwanza alikuwa dada wa level ya chini ya smart ambao wanalipwa 200,000, lakini alifanya kazi zake vizuri akamaliza mkataba. Lakini kilichotokea, bila kituo kufanya chochote, kwanza bosi alipiga simu akaomba kurenew mkataba na dada. Lakini zaidi ya hapo akasema, jamani, huyu dada siwezi kumlipa 200,000, nataka nimlipe 300,000. Kwa hiyo huyu dada akaongezewa na mshahara na bosi kwa sababu ya utendaji wake wa kazi na uthamani alioonyesha kwenye hiyo familia. Kwa hiyo bosi akaja, wamesaini mkataba, sasa hivi ameanza mkataba wa kulipwa 300,000. Kwa hiyo jamani, tupigeni makofi Sofia. Ukija hapa mbele useme machache. Sofia, karibu. Karibu Sofia. Karibu. Sasa labda maneno machache tu. Kuna mabosi hapa, pia kuna wadada wenzako. Uambie kwa kifupi kitu gani ulichokifanya mpaka ukaweza kupata mafanikio, na wenzako nao wajifunze kwa upande wa dada na kwa upande wa mabosi kwa kifupi. Ya, nafikiri mnaweza kukaa. Karibu.
Asante, asante mkurugenzi, asante Wadada Center, asante wageni wote mlioweza kufika hapa. Wadada Center, nguzo ya familia. Hebu tuseme kama nguzo ya familia. Wadada Center, nguzo ya familia. Napenda sana kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu bila uwezo wake na ulinzi wake mimi nisingeweza. Lakini pia ni washukuru taasisi nzima ya Wadada Center kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nimekaa sina cha kufanya, nimekaa tu nyumbani, stress nyingi, sipati kazi, sipati kitu cha kufanya. Lakini mimi kama dada nina matumizi yangu, nina vitu vyangu vya kufanya. Lakini nikaona kwa nini nisije Wadada Center. Nilikaa nikafikiria na kuja Wadada Center, na ndipo nilipogundua kwamba hapa ni sehemu sahihi. Ya Wadada Center ni sehemu sahihi kwa sababu nilifika bila kujua hili wala lile, nikakaa kwa maelekezo niliopewa, nikaenda kuanza kazi. Nilikuja kufuatwa hapa siku ya kwanza wakati naanza kazi. Haikuwa rahisi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kufanya na nilikuwa sijui nitawezaje. Lakini nipende tu kuwatia moyo, kama uko hapa ndo umeanza. Ni ngumu kama haujui ni nini unatafuta. Ni ngumu sana kufikia malengo yako kama uelewi wewe ni nini unataka kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi sio kwamba ni very smart, sio kwamba nina uwezo mkubwa sana, lakini kwa kujua ni nini ninatafuta na ni nini ninataka, nimeweza kufika hapa.
Lakini nisingeweza tu kufika hapa kwa nguvu zangu, lakini kwa kushirikiana na mabosi zangu. Ni mambo mengi sana ambayo yamesemwa hapa leo, lakini usipofuata hivyo vitu huwezi kutoboa. Yaani kama asanteni, yaani kama umeenda tu pale una motives zako zingine na sio kazi, huwezi kumaliza mwaka na huwezi kuwa na uwezo wa kurenew mkataba mwingine. Mimi niliweza kumsikiliza bosi wangu kujua ni nini anataka. Kwanza ukimjua bosi wako ni kitu kizuri sana. Anakutoa Wadada Center kwa ajili ya kwenda kuwatunza watoto wake. Kwa hiyo ili yeye haweze kuwa na amani na wewe, kwanza aone watoto wako wanaishije na wewe. Wewe haiwezekani unampiga mtoto. Yaani kwanza kitu ambacho kinatakiwa, ishi na wale watoto kama mtoto wako, hata kama hujazaa. Huko tunakotoka, tunatoka kwenye familia, tuna watoto wa ndugu zetu, hata na sisi tulikuwa watoto. Kama tungelelewa kwa manyanyaso tusingefika. Kwa hiyo unatakiwa kumlea mtoto kama wa kwako. Hata Biblia inakuwa inatuambia, watu tunasali, Biblia inatuambia tuishi nao kama wa kwetu. Kwa hiyo unapokuwa unaishi na mtoto kama wa kwako, hamna bosi ambaye atakuchukia. Ishi na wale watoto kama wa kwako, watreat vizuri, walishe chakula kizuri cha kimwili na cha kiroho. Haiwezekani umekaa na mtoto badala umwekee vitu vya kumjenga. Kwa mfano, kuna watoto ambao, mimi watoto wangu wote ni wanafunzi, nilianza nao hawakuwa wanafunzi, tulikuwa tunashinda wote nyumbani, lakini baada ya kwenda shule mazingira pia yalibadilika. Wakati wa nyumbani kuna vipindi ambavyo wanapenda kuangalia na vyakula ambavyo wanatumia, unawapa kile kitu ambacho wanataka. Kwanza tengeneza urafiki na mtoto, ndipo uende sasa uweze kujua huyu mtoto naishi naye vipi. Akitoka shule msaidie homeworks zake, mfanye amalize, apate muda mzuri wa kupumzika, hata yeye atakufurahia. Hata usipokuwepo lazima uulize dada yuko wapi. Kwa hiyo ni hayo, cha msingi ni wewe kujua. Be smart, yani cha kwanza be smart. Wamesema vitu vingi, namna unavyovaa kazini, namna unavyojipresent wewe peke yako. How you present, yani hata kwa wale watoto wadogo wanakuonaje? Sio kila saa unawafokea, unawakaripia. Watoto wanahitaji upendo. Kwa nguvu zako wewe peke yako hauwezi. Muombe Mungu atakusaidia, lakini zingatia kushirikiana na mama wa mtoto. Sio kwamba hawezi kumlea mtoto ndo maana akakutafuta. Hapana. Anatafuta mtu wa kumsaidia majukumu yake nyumbani, awalee watoto kama yeye ambavyo anapaswa kuwalea, ili yeye atoke akakutafutie wewe akidhi mahitaji yako. Na hisi ni hayo tu.